Halmashauri hii itanyooka. Hakuna kuhurumiana hapa kama mtu anatenda kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa utumishi wa umma. Tulielezwa kuna mtumishi ambao alikuwa amekiuka akapewa barua ya onyo. Yule mtumishi akachukua ile barua na kuichana mbele ya mkurugenzi. Hivi ni viashiria vya utovu wa nidhamu au kwa kukosekana kwa uadilifu katika kwa watumishi wa halmashauri hii. Na hii tuliagiza hatua kali zichukuliwe. Labda afisa utumishi tuambie imechukuliwa hatua yoyote hapa.
Kuhusu mtumishi ambaye alikuwa ametoka kazini na baada ya kupewa barua kujieleza iliyosainiwa na mkurugenzi akaichanachana vipande mbele ya wafanyakazi, alisimamishwa kazi, amepewa barua kujieleza, imeshaundwa kamati ya kumchunguza, imeshachunguza na kikao cha kesho atafanyiwa maamuzi na kamati yake na kikao cha ajira na nidhamu cha baraza na mwishoni baraza lenyewe ili kwa ajili ya kumchukulia adhabu inayostahili.
Tusipokuwa tunachukua hatua hizi, uadilifu na maadili katika utumishi wa umma kwenye halmashauri utakuwa hauongezeki, utazidi kupungua. Lakini kingine ambayo ningependa nikisisitize kwenu ni kuwataka muimarishe usimamizi na udhibiti wa madawa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya katika halmashauri yenu. Mmekuwa na mapungufu sana kwa hili. Dawa zinaingia kwenye halmashauri zenu zinapitiliza kwenda mikononi mwa watu wengine nje ya mfumo wa serikali. Dawa zinazoingia kwenu zinaingia mikononi mwa walanguzi. Hili tumelithibitisha. Kwa hiyo mwananchi, serikali inamletea dawa za kutosha, lakini mwananchi maskini hazipati. Anaambiwa hakuna dawa, inakuwa dawa. Hii inasababisha mwananchi achukie serikali yake. Hili sasa kaimarisheni, kama tulivyolizungumza, kaimarisheni udhibiti. Na wanao atakaopatikana kuhusika na ubadhirifu huu, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Kwa mfano mimi wananchi wangu wa Matuli walilipia bima za afya kaya zote za kijiji. Bima za afya kaya zaidi ya 329, lakini dawa hata moja hamna. Wanaandikiwa waende vijiji vingine ambavyo sio pale walipolipia, ila wameshalipiwa zaidi ya milioni 9. Na walilipiwa na mpango wa mradi ambao kijiji ulikuwa unakusanya fedha ikawalipia wananchi wake. Sasa sisi kama madiwani, mimi mmoja wapo ni mjumbe wa huduma ya jamii, mjumbe wa kamati ya huduma za jamii. Tulilalamika tangia mwezi wa kwanza tupewe mwongozo wa matumizi ya dawa kwenye zahanati zetu, kwa sababu tunaona wizi. Hata mtu kienda pale kumhoji daktari, jamani, inakuwaje matumizi yenu hapa, wananchi wanalalamika, huna pa kuanzia kwa sababu huna mwongozo. Tulishamwambia daktari huyu atuletee mwongozo, lakini majibu aliyotunapewa juzi tu hapo, tunaambiwa eti tukafuatilie kwa maveo na weo, watatuambia habari nzuri tu kuhusiana na hiyo matumizi ya dawa, wapi na wapi. Kwa namna hiyo, yeye sisi kama madiwani tunaweza tukaamini vipi kwamba ashirikiana na viongozi wa chini kule kutuibia dawa? Kwenye hili tuwe serious kweli, kwa sababu tunacheza na maisha ya watu. Tunacheza na maisha ya watu, afya ya watu, sio jambo la mchezo, sio jambo la kuchekeana. Diwani, mtu umetumwa kwa ajili ya kuja kuwakilisha wananchi wako. Unaomba mwongozo ili ufuatilie dawa za wananchi wako, unaambiwa ukafuatilie kwa veo au weo. Sasa kama wewe diwani upewi, huyo weo atapewa na veo? Hii ni udhaifu wa hii idara hii ya afya.